Leo pia tutachukua labda swali moja tu, kama kuna mtu anaweza kuwa na swali, nione tu kwa ishara ya mkono kama kuna mtu anaweza kuwa na swali. Kama kunaweza mtu anaweza kuwa ana swali, ishara ya mkono tu ili apelekewe kikuza sauti. Naam, unaweza ukasongea pale, maana tuna moja tu hiyo kwa leo. Naomba tu usongee hapo,
Haya, mwenye swali aje.
anaweza akasongea pale, na kuna kiti hata anaona mzee amefanya kuamka, lakini haina tatizo. Kama unaona unaweza simama. Hujambo lakini.
Salama.
Mimi naitwa Mwalimu Tornado, sijui wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Kenneth.
Kenny, una swali gani jioni ya leo?
Ile somo la King David ali dance hadi nguo zikamwagika. Hiyo ina maana yake inakuanga nini?
Asijawahi ona mahali Daudi alicheza nguo zikamwagika.
Sijui swali yangu ndo kama unaweza relate mi siko yani pale alicheza hadi sijui nini ikatoka ama nini sielewi.
Daudi alicheza, lakini alipocheza alikuwa amevaa, mwandishi anasema alikuwa amevaa nguo ya naivera. Naivera ni kama kikoi ya Wamasai. Kwa hivyo katika hali ya kucheza, kulingana na historia ya Waisraeli, walikuwa ni leaping. Leaping ni kama vile dansi ile ya Wamasai, huwa wanaruka juu chini. Sasa katika hali ya kuruka kule ndio ile naivera yake ikafunuka, lakini si kwamba iliraruka ikaanguka chini vile wachungaji wanadanganya watu. Hapana.
Sa haina.
Anaweza soma kitabu cha Samueli wa kwanza nadhani sita ngapi, tunaweza tuangalie pale. Hebu angalia
Haya. Ati Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
tuanze kuanzia pale tusikie mambo haya yanasemaje.
Hatari sana. Samueli wa pili 6:14 inasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote.
Wa pili tupe habari. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote.
Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Ndio hiyo naivera ya kitani ni nguo sawia na shuka. Twende
Sijui tukupatie shuka hapo inakuwaje.
bana, twende.
Haya. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Aha.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali.
Aha. Kwa hivyo kwanza walikuwa wanasherekea ushindi, yaani sio ushindi, lakini wameenda kulichukua sanduku la Bwana, maana walipopigwa vita kipindi kile Wafilisti wakachukua sanduku likakaa kwao miezi 7. Sasa wanalirudisha baada ya yule Mungu, maana sanduku lile ndio amri 10 zilikuwa pale. Ilipoonyesha maneno kule, wakasema huyu Mungu wa Waisraeli tumrudishe, maana ametupa matatizo mengi sana, tumrudishe. Sasa walipopata habari Daudi kwamba anakwenda kuchukua sanduku la agano, alikuwa na furaha, ndiye akaandaa wanakwaya karibu 300 ambao walikwenda kulichukua lile sanduku kurudisha katika Israeli. Wakawa ni wenye, yule Daudi akawa ni mwenye kufurahia na kucheza. Twende.
Inasema Mikali binti Sauli
Mikali ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Daudi ambaye aliozwa na Sauli. Twende.
akachungulia dirishani,
Akachungulia dirishani wakati ambapo anasikia vifijo na nderemo, watu wanakuja. Twende.
akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana.
Akamuona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana. Twende.
Akamdharau moyoni mwake.
Ati akafanyaje?
Akamdharau moyoni mwake.
Kwa nini?
Inasema hivi aya 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake.
Baada ya shughuli zile Daudi akarudi wabariki watu wa nyumbani mwake. Aha.
Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye
Akasemaje?
akasema hivi, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani,
Aha. Akifanyaje?
akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake.
Oh, si nguo ziliraruka.
Si nguo ilianguka, alikuwa anacheza akijifunua akirusha nguo huko.
Oh. Kumbe wachungaji wanajua mahali pa kutegea pesa. Wanadanganya watu Daudi alicheza nguo zikararuka, na hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Ni kujifunua, alikuwa anacheza akijifunua.
Kulingana na Biblia. Lakini hiyo kucheza ndio Amosi akaja akasema hivi, maana Daudi, unajua hata saizi mwizi akiiba si kwamba aibi nyuma ya Mwenyezi Mungu, baada ako mbele za Mwenyezi Mungu, Hata shetani, hakuna mtu mwenye ako nyuma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaposema Daudi alicheza mbele za Mwenyezi Mungu, si kwamba Mungu alikubali hiyo, hapana. Sikia Amosi 5:6 anasemaje?
6:5.
Anasemaje?
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Kuna watu wanaimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda,
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
kama kuna tunapatiwa reference ya Daudi. Kumbe kile Daudi alicheza alifanya sio sawa. Twende.
Inasema ninyi mnaokunywa divai.
Unaona habari inaendelea kusema ninyi mnaokunywa divai. Kwa hivyo
5:23 inasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
twende. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuisikia sauti ya vinanda vyenu.
kwa maana sitaki kuisikia sauti ya vinanda vyenu. Biblia inazungumzia habari za uimbaji na imeweka mazingira vizuri kabisa. Kwa hivyo katika swala hilo la uimbaji tunaambiwa hata Daudi pia alikuwa muuaji. Haina maana wakati alikuwa muuaji sasa kenye Daudi alicheza kila kitu tukubali, hapana. Lazima tuulize manabii waliofuata baada ya yeye wanasema nini. Kwa hivyo tumeambiwa kenye Daudi alifanya kwenye harakati za kucheza haikukubalika kulingana na kitabu cha Mose ambacho tumekisoma. Na mimi hebu mpe swali, mpe vile vile chombo tusikie umeelewa katika ufafanuzi kuhusu uimbaji ama vile Daudi alivyokuwa anafanya.
Nimeelewa.
Umeelewa? Barikiwa. Naamini leo tulikuwa tuchukue tu swali moja alafu tuingie katika somo husika. Na somo la leo tungependa tuangalie moja ya somo hili ambalo linaweza kujiuliza swali, nawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu? Tumekuwa ni wenye kuzungumzia sehemu hii ndani ya siku mbili ambazo zimepita nyuma, na tukawa ni wenye kuangalia ama kuangazia kwa undani swala nzima kuhusu Roho, na limekuwa ni lenye kukanganya watu sana. Kwa hivyo leo tungependa tuangalie swala nzima linalohusiana na Roho. Nawezaje kujazwa na Roho? Hiyo ni mada tungependa tujiulize, na tunapojiuliza tunaanza na sehemu ambapo Yesu aliahidi zawadi ya Roho alipokuwa anapaa. Ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8 hadi 9, kuna mambo fulani Yesu anazungumza akiwa pale mlima Mzaituni. Anasemaje? Tupe habari.
Inasema lakini mtapokea nguvu.
Sikiliza, Yesu anakuwa anapaa, alipokuwa anapaa akawaambia wanafunzi, lakini mtafanyaje?
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kauli. Alafu huyo Roho atafanyaje? Twende.
Inasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Ukipokea Roho unakuwa shahidi wa Yesu katika, naanza Yerusalemu, yani nyumbani kwako,
Yerusalemu, na katika Uyahudi wote
na uende jirani, na uende pembezoni,
na Samaria, na hata miisho ya nchi.
mpaka ulimwengu mzima unakuwa shahidi. Leo tumeko hapa, hii ni wiki ya pili, tunashuhudia habari za Yesu katika unabii, katika Injili, kwa kila kitu. Hapa ambaye tunamhubiri ni Yesu. Anataka watu waishi aje na ameahidi nini, nini kiko mbele yetu, nini ambacho tumefikia, tunaelekea wapi, tumetoka wapi na tuko wapi. Hiyo ni swala nzima la kumshuhudia Yesu. Sio mtakapojazwa na Roho mtaanguka chini, au mtaanza kubobokwa na maneno. La, anasema mtakuwa mashahidi. Aha, aliahidi. Sasa tunaposoma ambao tumeisoma hiyo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Aliweka mazingira, lakini mtakapopokea nguvu Mtakaopokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Aha. Yatakayotokea itakuwa ni nini hapo? Hebu tuangalie Roho Mtakatifu alikuwa kuwaje katika ulimwengu wa leo. Sikiliza, katika ulimwengu ambao tuko, watu wanadai, hebu kamata kidogo.
You may not understand this.
Ulimwengu ambao tuko, tunataka tuangalie kwanza ulimwengu unaamini nini na Biblia inafundisha nini. Ni jambo ambalo unafaa ulikamate vizuri. Ulimwengu unaamini nini katika hali ya kumpokea Roho Mtakatifu na Biblia inafundisha nini? Sasa nataka ukuwe makini katika somo hili, litaweza kukusaidia ima uweze, na nilikuambia katika siku ya kwanza tulikuja kuleta sera za Mungu ambaye tunaabudu. Ukiona zinapelekana ujue ni mmoja, ukiona hazipelekani wewe jipange, huyo Mungu si ambaye tumekuja kumhubiri, kama sera hizi hazipelekani. Sasa sikia mojawapo ya sera ambayo Mungu ambaye tunaabudu na Mungu ambaye ulimwengu unaabudu. Ulimwengu unaabudu Mungu wao kwa njia hii. Wanaamini Roho Mtakatifu akija anakuja kwa njia hii. Achilia kitu tuangalie.
I don't either. I don't either.
Ni mhubiri anaitwa Benny Hinn
But when the Lord talks to me, I obey him. It's just that simple. There's nothing more to it.
toka Marekani.
All right, guys. Are you ready, guys? Take it! Take it! Take it! Take it! Show hands quick. Show hands, I said, quick.
Haya.
Take the anointing!
Kwa hivyo huyu anaamini ukipokea Roho Mtakatifu, kwanza roho wake anakaa kwa koti. Kwa hivyo wakati anarusha koti, unaona mieleka, watu wanaanguka, na wanaamini huyu jamaa ako na nguvu za roho. Kwa hivyo nguvu zake ziko kwa koti, na akirusha hivi basi watu wanaanguka. Kuanguka kule wanaamini ni Roho Mtakatifu amewaangusha, ametoka kwa koti, ndio huyu anawaangusha. Wanaamini hivyo, ndio unaona wamejaa, wamejaa. Wanasema nini? Mhubiri wetu ako na nguvu za Roho Mtakatifu mpaka zimejaa kwa koti. Achilia,
Marakate pialva kanti mante remo.
kamata. Unaona, bado huyo Mungu wao wanaamini lazima ukijazwa na Roho. Umesikia lugha ambayo ameongea marabakatara, hata wewe mwenyewe hajui ameongea nini, lakini wanaongea, wanaamini unaongea hizo lugha na kuna kuanguka vile ambavyo unaona wakianguka. Achilia.
What's going on?
Cancer, Pastor! Cancer! All the pain is gone in his chest.
We break it in the name of the Lord.
Kwa hivyo ana mambo mengi, na ilikuwa Good Friday, watu wameenda kusherekea Pasaka, ni mkesha, unaona ni usiku, na ni kanisa ambalo ni la orofa, watu wamejaa chungu nzima. Mwanaume anawapatia Roho Mtakatifu. Tunaendelea na safari. Sikia, huyu pia ni mwingine, pia anapatiana Roho. Bado watu wamekwenda kesha, anawapa Roho Mtakatifu. Achilia,
Pastors, are you ready? You want something?
kamata.
Take it!
Kwa hivyo yeye ndio mchungaji, anauliza yeye ndiye mchungaji mkuu, anauliza wachungaji wengine, mko tayari kupokea Roho? Take it. Anawarushia Roho. Achilia. Unaona vile wanapokea sasa?
That's yours tonight. You want it?
Ona vile viti zinavunjika.
You want it? Take it!
Wewe Jionee mwenyewe, ndio ulimwengu ambao tuko.
Take it! The power of the Holy Ghost!
Ulimwengu unaamini hivi kwamba huyo ni roho, hizo ni nguvu za roho.
Take it! Take it!
Wewe jionee mwenyewe,
Holy Ghost! The anointing of the Holy
hii haihitaji kusimuliwa, jionee mwenyewe. Ulimwengu unaamini hivyo.
You want it? Take it!
Aha.
That's the power of the Holy Ghost!
Yeye huyo roho ako kwa mikono, anarusha tu, watu wanapokea, wanaanguka.
You want it? That's the power of the Holy Ghost! Oh, you want something? You ready for something?
Haya, kamata,
You ready for something?
anarusha. Unaona, yeye ni kurusha tu. Nguvu za Roho Mtakatifu zimemujilia, zinatokea kwa mikono sasa. Anarushia watu, wanaanguka, wakuvunjika migongo wanavunjika, wakuvunja vitu yaani watu wanatoka pale, maumivu ni kuliko vile walikuja, kuliko vile walikuja. Huyo ulimwengu wanaamini hivyo. Bado tunaendelea, sikiliza, watu wanaaminije? Etilia ulimwengu,
Leke ya Mose, leta ya Neza, Rito ya Masanta, Reta ya Ba, Rita ya Ba, Taya Nesa ya Ba, Raya Mandere Bo Santa ya Ba, La Mama, Aya Mosha Yene, Kenere Mosa ya Ba, Kaya Mandere Mosa ya Ba, Ria Mosa ya Ba, Ria Mosa ya.
sikia hizo lugha. Aha. Aha. Ndio hiyo. Yaani usipokuwa sawa, aha, huyu akikanyaga chini hivyo yaani roho anatokea chini anakurusha juu unaanguka huko.
You are the
Anaitwa Bushiri, naye ametesa sana na miujiza bandia na roho kama hizi. Wewe jionee. Hiyo ndio huo ndio ulimwengu ambao tuko. Unaamini hivyo. Ulimwengu unaamini hivyo. Aha. Angalia, bado naendelea polepole, tuangalie step by step. Wachilia tuone huyu roho wa mpira naye anakuwaje. Huyo pia ako na roho.
Time for the ball.
Kiseera kya kapiira, kiseera kya kapiira.
Here we go.
Huyo roho wake aliomba Mungu akampelekea roho, roho ako kwa mpira sasa.
Time for the ball, time for the ball.
Hiyo ni kanisa
Kakande na mpira, kakande na mpira.
Mpira, kiseera kya mpira.
service Sunday ndio hiyo. Mpira inachezwa, angalia. Uniambie hizo ni nguvu. Ukijaribu kugusa hiyo mpira, na ni
I've never seen such kind of thing. Jesus is dead.
Yesu waali.
Uganda hapa, si huko ng'ambo, ni Uganda.
Kakande na mupiira, kakande na mupiira, kakande na mupiira. Kiseera kya kuteeba.
Time to score.
Ukwo.
Huyo roho ukikaa vibaya atakuvunja mgongo.
We got the football match.
Tugenda mu kisaawe ky'omupiira.
Ndio hiyo mahubiri ya Sunday service, watu wamejaa.
Nja genda ne Yesu.
You?
Seetaaga kutawaanya.
No.
Nedda.
I'll just walk slowly.
Naona vile ana bounce, ako na roho.
Ntambula butambuzi mpola mpola. Ne nnyingira ekisaawe mujje basatu.
Come three of you.
Time for the ball.
Anaita wanakwaya vijana,
Time to score. Ah.
hata atawang'oa meno usipochunga, siuangalie,
Kakande na mupiira, kakande na mupiira. There we go.
maana nguvu zenye ziko kwa hiyo mpira si mchezo.
Kakande na mupiira, kakande na mupiira.
Bwana, naona kama si ukuta, unaona kama angeenda wapi, anajigongesha huko na ajali, ajali.
Aya.
Ulimwengu ambao tuko unaamini hivyo,
Nina gwe nzibye.
No, you did.
ulimwengu unaamini hivyo.
You have not cheated them.
Sikia, endelea kidogo tuangalie ulimwengu unaamini nini? Yaani lazima tupitie, tukienda mbali Amerika, wapi wapi, Nigeria, Uganda, Kenya tuingie. Hiyo mambo iko ama hakuna? Vizuri kuangalia. Wewe jionee huyo mkora, tuone pia naye ana roho wake anakaaje. Unaona? Hebu kamata hapa. Yaani roho wake anakujia kwa nguvu zile za upepo, alafu anapuliza tu kwa maiki. Na mbona nyie hamwanguki? Kwani hamjaona wenzenu wakianguka? Oh, mimi sina nguvu hizo, si ndio? Na ni kweli sina hizo. Tutakuja kuangalia ni nguvu gani, achilia. Watu wanaanguka kupokea roho Kasarani, Nairobi.
Roho ameangusha watu, wamelala usingizi.
Mighty Father, Father, you are the Father of creation. You created the church, and now you are bringing Jesus. And you are looking for a holy priesthood. You are looking for servants with fire. You are looking for committed men and women. Father, you want to purify them today. I welcome your fire, Jehovah. Let your long outstretched hand full of fire touch these pastors from here and touch, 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 touch.
Ndiyo, Roho anaguza watu, anaguza, wanaanguka, wanaguza wachungaji, wanaanguka, wanaguza. Roho anaguza watu, wana miereka, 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 anaguza, wanaanguka. Touch pastors, touch these people. Roho anaangusha, anaangusha, anaangusha uwanja karibu wote uishe, wanaanguka.
Mighty Father, for every country, every nation.
Roho anaangusha watu, Roho anaangusha watu. Swali ni nani atakayepewa na Yesu nguvu ya Roho Mtakatifu? Maana aliahidi. Sasa ni kina nani watakaopewa? Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17, anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Oh, kumbe kuna wa kweli na wa uongo. Kwa hivyo qualification ya kwanza ukitaka kupata Roho Mtakatifu, anatuambia hivi: kwanza umpende Yesu. Baada ya kumpenda Yesu, zishike amri zake. Ukishashika amri zake, yeye Yesu ndiye ataomba Baba yake. Atakapoomba Baba yake, huyo Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, siye roho wa kupokea wakati Jumapili peke yake, atunapatiwa na pasta au nabii. Kulingana na hili andiko peke yake, yani wale wote wenye tumeona tayari si roho wa Mungu, maana wao wanapokea Jumapili peke yake. Pili, huyo roho amesema anakaa na sisi milele, si anakuja Jumapili anawaangusha anaenda safari tena, anangojea Jumapili anakuja anawaangusha anapotea. Sio huyo. Ndio ukisikia akasema roho wa kweli. Kwa hivyo kuna wa uongo. Hiyo ni sehemu unafaa uelewe. Amesema kwanza amri. Hayo makanisa ambayo tumeonyesha yote ni watu wa Sunday. Watu wa Sunday wamevunja amri ya nne. Amri ya nne nasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku ya ibada ni Jumamosi. Wao wanafanya siku ya kwanza ya juma Jumapili. Na Biblia inasema ukivunja moja uko hali gani? Yakobo 2:10-11. Sikiliza Biblia.
Inasema, kwa kuwa yeyote atakayelishika amri zote ila ajikwae katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Anafanyaje? Sawa.
Kwa kuwa yeye aliyesema usizini pia alisema usiibe.
Pia Oh, ijapokuwa
Basi ijapokuwa haukuzini, umeua, mvunja sheria.
lakini umekuwa Kwa hivyo hata kama hawana masanamu kama watu wa Holiness and Repentance, inawezekana hawana masanamu, lakini kwa sababu amri ya nne wamevunja, wote wamevunja zote, na uwezo ukavunja zote ukawa kwamba uko na roho wa Mungu. Utakuwa na roho lakini sio wa Mungu. Gani? Tusaidie kitabu kimoja kinaitwa Ufunuo wa Yohana Sura ni ile ya 10 na ngapi? 16 ni ya 15, 16, 13, nasemaje?
16:13. Nikaona roho tatu za uchafu
Nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka,
zinazotoka katika kinywa cha yule, maana yake shetani.
Shetani.
Unajua inawezekana hujaelewa. Joka ni nani? Nenda polepole tu.
Naam.
Ufunuo 12 mstari wa 9, joka ni nani? Twende.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani Oh, kwa hivyo kuna roho tatu za uchafu zimetoka kwa shetani.
kwa kinywa cha joka na katika kinywa cha yule mnyama
Na kikatoka katika kinywa cha yule mnyama, yani maana yake ule utawala. Twende.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Oh, pia roho tatu zikatoka zikamwendea kwa ule kinywa cha yule nabii wa uongo.
Wa uongo.
Ndio tumeona hapo manabii kama Bushiri na Kinaori, hao ni manabii wa uongo.
Hizi
Hey, ndizo ziviendazo oh.
ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita vya Mungu Mwenyezi.
Hey. Naona hiyo ndio tatizo ambalo tuko. Kwa hivyo wao wote ambao umeona wakianguka sio roho wa kweli. Roho wa kweli ni mmoja, lakini kuna tatu zinatoka kwa shetani zinazunguka katika ulimwengu, katika nabii wa uongo na yule mtawala ama ule utawala, basi zinaendea watu kwa ajili ya kufanya ghasia katika ulimwengu ambao tuko. Kwa hivyo tunapoendelea, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari 32, maandiko yanasema hivi: na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wanaomtii, wamtiio. Huyo ni vile vile Petero anasimama anaambia watu, sisi tumekuwa mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu. Ni kweli walipokea Roho Mtakatifu. Walipopokea walimpokea kwa namna gani? Matendo ya Mitume sura ya 2, nisaidie ule mstari wa 5 tuangalie kwanza kulikuwa na hali gani. Hebu anza mstari wa kwanza tupate raha duniani. Anasemaje?
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake siku ya 50,
walikuweko wote mahali pamoja.
walikuweko wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama sawa,
uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
sawa. Alafu
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana
kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto
kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja wao,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wote watu 120 waliokuwa katika chumba kile cha juu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Alafu
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
umeruka, walianguka kwanza.
Tayari sana.
Hakuna ile andiko hapo.
Hamna. Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Hawakuanguka.
Labda ije saa hii. Haya. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Kabisa kabisa hakuna kuanguka.
Hamna.
Na nyinyi mmeona dunia inafundisha nini? Si wote wanaanguka kwa kudai wako na Roho Mtakatifu. Biblia inasema waliopokea wa kwanza hakuna wenye walianguka. Kumbe walikuwa walikaa katika ile ghorofa. Matokeo yake walipopokea wakaanza kuzungumza, walizungumza wakiwa wameketi. 14 anasemaje?
Inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 14.
Ati Petro akafanyaje?
Akasimama.
Walikuwa wameketi wote, walipojazwa Roho Mtakatifu walifanyaje?
Walisimama.
Na hao ambao wanatumiwa roho, wanapewa roho,
Wanaanguka.
Sasa nani anaangusha huyu?
Vizuri pia kuangalia Marko anasemaje kwenye 3:11.
Marko 3.
Anasemaje?
Marko 3 aya 11. Inasema Biblia. Inasema hivi.
Sawa.
Wacha nifike. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili. Ai, ni Luka, samahani sana.
Nataka Marko 3:11 iweze kutusaidia. Mwenye swali, tumeitisha maswali wakati ambapo tulikuwa na muda huo. Umekuja kuchelewa. Sawa, usipate tabu. Tukimaliza utauliza, nitakupa nafasi. Haya.
Inasema 3:11, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
walianguka mbele yake wakilia wakisema,
walianguka mbele ya Yesu wakilia wakisema.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Subiri kidogo. Ina maana ukiona mtu ameambiwa receive the Holy Ghost akaanguka, huyo mtu ako na nini?
Pepo.
Kwa hivyo si roho. Kwa hivyo usidanganye. Wale wote mmeona wakianguka sio roho, ni mapepo. Ni mapepo. Na ndio maana nilipojaribu kupuliza maiki hamkuanguka, maana sina pepo chafu. Na nyinyi pia hamuna. Unaona? Hiyo ndio hoja. Lakini yule ambaye by the way, kuna watu wanakesha kwa waganga kupata hizo nguvu. Wanakesha kwa waganga kabisa. Na hiyo iko na topic ya siku nyingine, nitakuja kukuonyesha. Mganga mwenyewe anasema mimi wateja wangu wengi ni pasta, wa pili wanasiasa wawili. Nashukuru Mungu wewe uko katika mkutano kama huu wa Injili. Kuna wengine wanakwenda katika mikutano za siasa, na mikutano za siasa zinajaa kuliko hata hapo. Wale watu wamekesha kwa waganga. Sasa unakwenda kuhudhuria pale, ndio wanakufanya hata uweze ukafikiria uko tayari kuua mwingine kwa sababu mumehitilafiana kwa sababu ya chama. Kuna shida. Amekesha kwa waganga ili watu penye atatembea akiwa na mkutano, watu waimbe tu yeye yeye, usiimbe chama ingine. Kama ni PNU ni PNU. Ukijaribu kutaja ODM ama sijui CDF itakuwa mbaya. Kama kuna chama kama hiyo, maana mimi si mwanasiasa. Unaona? Kwa hivyo waliopokea Roho wa kwanza walisimama, alafu wakaanza kufanya kitu. Mstari wa 6, mstari wa 5 hapo hapo Matendo ya Mitume 2:5. Sikia kenye walifanya. Twende.
2:5 inasema ndani ya maandiko matakatifu hivi: na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Inasemaje? Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua,
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Sauti hii iliposikiwa,
makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa,
makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa.
kwa kuwa kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe
Ati kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana wakisema, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wakasemaje? Kumbe kina Petro na mitume wale wengine walikuwa wa Galilaya. Hata wale watu wa mataifa walijua hawa ni wa Galilaya.
Wa Galilaya.
Oh.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo
Kila mtu, kumbe walizungumza lugha ya wale watu waliozaliwa na Aya.
nazo?
Wachungaji wafikangi hapo. Wanasoma tu, walijaza Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea kwa lugha, wakaishia hapo. Hawatelemki mstari wa 5 na 6. Sikia, telemka, sikia. Tutaje hizo lugha ilikuwa gani? Ni lugha ziko duniani zinaongewa na mataifa ama kuna ni lugha za mbinguni? Wanasema hivyo. Twende baba.
Waparthi na Waamedi,
Sikia, ati Waparthi na Wamedi,
Waelami na watu wakao Mesopotamia,
Waelami na wale Wakao Mesopotamia,
Uyahudi na Kapadokia na Ponto na Asia,
Uyahudi na Kapadokia na Asia, Frigia na Pamfilia,
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya,
kule Misri na pande za Libya, na wageni waliokuwa wametoka Rumi walisikia, Wakrete walisikia, hata nini.
na wageni watokao Rumi, Wakirete, Waarabu,
Kumbe wanafunzi waliongea mpaka Kiarabu.
Kiarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Aha. Makuu ya Mungu. No. Sasa hizi zenye tumesikia zikiongewa ripapa karasha tara ripaposaya, hizo zimetoka wapi?
Kanta bila keria, kanta bila keria.
Yaani zinaongewa si mchezo. Ripabosaya ripabakantarashika shima shamba la mananasi kata bila keria ribababastola mkononi ripabosai risakakaka
Shianga. Horia ya Coca-Cola, Fanta, Sprite yote ni soda baba. Shia.
zinaongewa. Walitoa wapi? Ni lugha ya kabila gani duniani? Alafu anasema hapana. Kuna mwingine nilimuuliza hiyo lugha ni lugha, akasema ni lugha ya malaika. Sasa mimi nataka nimuulize malaika, malaika mnaongea riba bokantarashika shamba la mananasi bastola kanta bila keria bastola rishasha. Nipe vile vile Luka 1:26.
Luka.
Tumuulize malaika mmoja pale, anaweza kutusaidia.
Nijaposema lugha za malaika. Alafu andiko hilo mtihani sana. Haya, wacha nisome.
Sawa.
Luka 1 inasema ndani ya maandiko matakatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu, ukweli wa Biblia inasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Luka 26. Tupe habari. Aha. Ehe. Ndio huo. Useme. Mwezi wa sita. Huyo ni malaika anaitwa Gabrieli. Tuulize lugha yako vipi? Twende.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Tupe habari. Alafu sawa.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Aje. Naam.
hatari, akasema
Aje.
salamu,
Ati malaika anamwambia Maria nini?
salamu, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe,
Alafu aha. Ati Bwana sio wabarikiwa kuliko wanawake wote.
yu pamoja nawe.
Oh. Kwa hivyo hiyo Wakatoliki haiko hapo. Teremka na andiko.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno ya yule malaika Gabriel. Inawezekana aliongea shh, shh, shh. Haya, twende.
salamu hii ni namna gani?
Ai, kumbe Maria alijua ni nini?
Ni salamu.
Aya. Kumbe malaika Gabrieli aliongea lugha yenye Maria alielewa, akajua nimesalimi.
Alielewa, nimesalimiwa.
Hizi lugha mnaambia watu ni za malaika, mlitoa wapi? Biashara ndani ya makanisa imenoga. Na leo mpaka wanafundisha watu ati kama uongee na hiyo lugha hujaokoka. Hujaokoka. Mpaka unafundishwa kuongea lugha ya malaika. Na mwenye anakufundisha hajawahi enda mbinguni. Anaishi hapa duniani. Hajawahi enda mbinguni. Lakini anakufundisha lugha ya malaika.
Hatari.
Alafu lugha zenyewe hawaelewani. Lugha zenyewe hawaelewani. Nitakuja kukuonyesha kwa nini hawaelewani. Kila mmoja ana lugha yake, hizo lugha. Maana iliwafaa. Mimi saa hizi huwa nawaambia hivi, wachungaji wote wanaodai kuongea kwa ndimi, kwanza wanafaa wapatane, waeke lugha moja, wasichanganye waumini. Kwa nini? Kuna mwingine anakuja ribabo kantarashika. Kuna mwingine atakuja kama kule Nakuru naona mwingine ribababaganda ribababaganda, yaani hawaelewani. Kuna mwingine anasema rish rish rish. Ni nini hizo? Lugha zote hawaelewani, kila mchungaji na lugha yake, lakini wanadai ni lugha za malaika.
Kuna mtu alisikia alipanda mbinguni.
Kumekuwa na shida.
Kuna mtu alienda mbinguni.
Tupe habari.
Wakorintho wa pili 12 inasema, Paulo anasema aya yake ni ya 3, nami namjua mtu huyo
Ehe. Naam. Sawa. Namjua mtu huyo.
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi,
Sawa. Sawa. Alinyakuliwa mpaka peponi, mbingu ya tatu.
yaani mbingu ya tatu, akasikia maneno, akasikia maneno yasiyotamkika
Akafanyaje? Alafu imekuwaje leo watu wanatamka?
ambayo haimjuzuu mwanadamu,
Hey! Yaani hata haimuhusu nani?
haimpasi mwanadamu kuyanena.
Na wewe kwa nini wewe unatisha watu? Ni maneno ya malaika, ni lugha ya malaika, wakati mwenye alipanda mwenyewe anasema kumbe hata hii hainihusu. Mwenye alipanda mwenyewe anasema na hii lugha hii hainihusu, hata mwanadamu mwingine haimuhusu.
Yani
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kusema hiyo lugha tunafaa tuiongee hapa? Kama mwenye alipanda huko anasema hii ni ya huku tu, si ya huku duniani. Ulitoa wapi? Kumekuwa na changamoto katika ulimwengu ambao tunaishi. Biblia inafundisha nini kuhusu karama za lugha? Zawadi ya kuzungumza kwa lugha ilipotumiwa siku ya Pentekoste, kila mtu aliweza kuelewa kwa lugha yake mwenyewe, kama tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuendelea pale, kila mtu alielewa, na haikukuwa izungumzwe katika maombi. Kuna ile ya maombi, mitume hawakuwa wanaomba, kile walikuwa wanafanya walihubiri, ndipo wale waliokuwa nje wakasikia, wakaelewa kila ambacho walikuwa wanahubiriwa. Ndio Petro anasimama anaendelea kutufanua. Wengine wakasema vipi, hao wamelewa au kunaendaje? Petro anasema hapana, saa 3 asubuhi baada hata kujaanza watu hawajaanza kulewa, mnasemaje tumelewa? Injili. Lakini leo wametumia vipawa ama jambo lile vibaya. Walikuwa wanahubiri katika lugha za wale watu. Zawadi ya lugha ilipotumika ilikuwa lugha halisi ya kutumika kueneza Injili. Kama vile leo mimi kama Mluya ninazungumza Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo inawaunganisha nyote. Hiyo ndio kunena kwa lugha. Hiyo ndio kunena kwa lugha. Maana Kiswahili sio lugha niliyozaliwa nayo, lakini kwa sababu ni lugha taifa ya Kenya ambayo inaunganisha makabila yote, ndio tunatumia kuihubiri ili mpate kusikia. Huko ndio kunena kwa lugha kulingana na Biblia, vile ambavyo mitume walifanya. Maana kulikuwa chini ya Yerusalemu kulikuwa na makabila mingi. Kwa hivyo yale makabila yalikuwa pale walizungumza lugha 11 ambazo zimetajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata Kiarabu, Waarabu walisikia, Warumi walisikia hizo lugha za watu waliokuwa pale. Lengo na madhumni ni kuhubiri ili watu wapate kuokolewa, lakini sio ambazo zimekuja katika ulimwengu wa leo. Karama ya lugha ilipotumika vibaya katika kanisa la Wakorintho, Paulo akasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Basi akifika kanisa, kuliko afanye nini, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha ambayo watu wataelewa. Kwa hivyo ndipo ipo katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 19. Hebu soma mstari wa 18, 14, 18 anasemaje? Katika sehemu hiyo tuangalie pia, anaweza kutusaidia huyo Paulo. Hizi lugha.
inasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote,
Vipi? Unaona, Paulo alikuwa bingwa wa lugha na alikuwa ananena zaidi ya wale mitume. Twende.
lakini katika kanisa
Lakini akifika kanisa
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine.
ili kumbe lengo la lugha ni kufundisha.
Sio kulipuka katika makanisa ukiropokwa, ni kufundisha. Lakini leo imetumika ati ni maombi, kinyume na Biblia. 22 hapo hapo anasemaje?
Inasema 22. Basi hizi lugha ni ishara sio kwao waaminio,
Ni nini? Ati ni ishara, sio kwa hao wafanyao nini?
walioamini, bali kwao wasioamini.
Oh, kama nyinyi wote hamjaamini katika imani ambayo mimi niko. Kwa hivyo ndio maana nazungumza Kiswahili mpate kuamini. Ingelikuwa mnaamini na wote tuko katika lugha moja, simi ningezungumza tu Kiluya. Ningezungumza tu Kiluya. Lakini kwa sababu wengi hapa sio Waluya na hawajaamini, inabidi nitoe maneno kwa Kiluya niwaekee kwa Kiswahili ndio tuelewane ili mpate kuamini. Lakini leo wale wanazungumza makanisani, ina maana hawajaamini. Kumbe wako makanisani na hawajaamini. Tunaona shida iko. Wamo makanisani na hawajaamini. Hizo lugha ni ishara kwa hao wasioamini, sio wale wanaamini. Lakini leo imekuwa tofauti na vile ambavyo mitume waliweka utaratibu. Mitume walitoa mwongozo huu. Lugha ni ishara si kwa waaminio bali kwa wasioamini, bali katika hali ya kunena. Sikiliza vile Biblia imezungumza pia. Angalia kitabu kimoja cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26 tumalize 27. Anasemaje? Tupe habari.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja,
Sawa. Mkutanikapo pamoja, mwingine ana nyimbo, mwingine anafundisha, mwingine ana ufunuo, mwingine ana lugha, mwingine ana tafsiri.
kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Mungu anasema mambo hayo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Twende.
Na kama mtu akinena kwa lugha,
Sikiliza sasa taratibu. Kama mtu akinena kwa lugha au twende, si nini?
wanene wawili au watatu, si zaidi, si zaidi.
Na leo makanisani, kanisa lote nalipu.
Inalipuka.
Alafu huwa wananifurahisha sana mimi, mpaka huwa nahudhuria, najaribu kuangalia, wanaanza hakuna Mungu kama wewe. Walianza na nyimbo za juu juu, yawe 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 kwa mama yawe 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 ya. Sasa hata nyimbo zenyewe Biblia inasemaje wa Zaburi? Nisaidie Zaburi 47:7. Sikiliza.
47:7 inasema,
Twende baba. Alafu turudi pale. Twende.
kwa sababu Bwana ndiye mfalme wa dunia yote.
Sawa.
Imbeni kwa akili,
Kwa Biblia inasema tuimbe kwa Oh.
kwa akili.
Sasa tuassume hii wimbo ni wanasema ni mzuri. Yawe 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 yawe.
Awe.
Sasa sisi unajua si Waebrania. Si yawe ni Kiebrania.
Naam.
Si tuimbe kwa akili hiyo wimbo sasa.
Kwa akili.
Kwa akili ni kusema kwamba singing with understand.
Understanding.
Kwa hivyo yawe ni Mungu kwa Kiebrania.
Brania.
Na ili watu hawa waelewe, lazima tuimbe kwa Kiswahili.
Naam.
Sasa tuassume tuko hapa tunataka kuimba wimbo. Mungu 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 Mungu.
Mungu. Mungu.
Hiyo ni wimbo gani sasa? Ni wimbo gani? Si unaona hujaimba kwa akili. Na kama hujaimba kwa akili ina maana ni nini? Zaburi 69 niangalie 12.
Inasema waketio langoni unisema, na nyimbo za walevi, na nyimbo za walevi,
Alafu ati unajua mlevi anaimba hata ajui aende nyuma arudi chorus, anaimba tu haelewi. Ndio hizo sasa.
na nyimbo za walevi unidhihaki.
Si unaona? Unakesha ukidhihaki Mungu yao yao na hakuna kitu. Kuna kitu naimba. Tuseme Machakos County, gavana wake ni Alfred Mutua, amekuja leo katika mtaa wa Mlolongo, anataka wamama Mlolongo wamwimbie, waanze kumwimbia aje? Ati waanze kumwimbia. Si anaitwa Alfred Mutua.
Alfred Mutua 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 Mutua. Hiyo nini sasa? Unaona kama ataruhusu waendelee kuimba? Tawafukuza. Sema endeni huko. Kuna kitu mnaimba hapa. Kuna kitu. Sasa watu waimbe kwa akili. Kwa hivyo kanisani wanaanza kuimba nyimbo za upuzi, za upuzi, za upuzi, wana switch gear, inarudi kama karibu na sufuri. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Oh. Jehova.
Viti zinasongesha polepole, viti zinasongesha, zinasongeshwa. Hakuna Mungu, ongea na Mungu wako. Mtu anaanza kulipuka ribabo, alafu ribabo shaya ribabo kantara.
Woi. Shia.
Mnagombana na Mungu, amewafanyia nini? Kwa nini mnagombana na Mungu? Watu wa Sunday, watu wa roho, mbona kila siku mnagombana na Mungu? So Mungu anajua kila, omba tu. Yani tena Mungu wao ni kama anakuwa mbali sana, yaani anakuwa mbali, wanajaribu kumuita Baba, tunakuja mbele. Ni nini hiyo sasa? Kwani ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Mungu anasemaje kwenye Yeremia 23:23? Sikiliza.
Yeremia 23:23 inasema hivi, maandiko matakatifu yanasema mimi ni Mungu
Anasemaje? Mimi ni Mungu aliye wapi?
aliye karibu, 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 asema Bwana.
Aliye wapi? Oh. Asema nani?
Mimi si Mungu aliye mbali.
Si unaona watu wa Jumapili vile mnalazimisha maombi yenu? Kazi ni kugombana na Mungu. Usigombane na Mungu, Mungu ako karibu. Unajua zamani simu zilipotokea zikafika kwa Afrika, haswa nchi ya Kenya, mimi nilikuwa naona katika mtaa wetu mtu anaongea na mtu Nairobi, simu mara ya kwanza, halo, muko? Maana yeye kwa akili zake anajua ule mtu ako mbali, kwa hivyo lazima ashout. Lakini saa hizi baada ya watu kujua simu kumbe ni mawasiliano tu, unaongea habari yako, unaendeleaje? Unaona, simple, si kama zamani. Sasa watu wa Jumapili wamekwama huko analog, wamekwama huko. Baba, mbele yako ni sisi unagombana na Mungu kwa nini? Kwa nini? Wacha kugombana na Mungu, ongea na Mungu kama rafiki yako karibu, taratibu anasikia kila kitu. Sasa wanaanza kurushiwa roho, wanaanza kuanguka na leo ni balaa, ndio tumeanza sasa. Maandiko akasema kwamba wanene wawili ama watatu, sio zaidi,
Sisi na mmoja na afasiri,
na mmoja afanye nini?
atafsiri.
Atafsiri. Kwa mfano, kama tumekuja katika sehemu hii ya Mlolongo, tukafika mahali tukapata kwamba naona Wakamba ni wengi sana na labda Kiswahili kinawapiga chenga, tufanyeje? Na labda mimi ndiye mhubiri, inabidi nichukue mzee. Mimi ninapohubiri, mzee anatoa katika maneno yake kwenye Kiswahili, anawapa Wakamba wenzake kwa lugha ya Kikamba na ni kwa awamu, mfano. Alafu labda lugha zimechanganya, unaona, tumeenda tuashumu hapa kuna Wakamba na pia kuna Wajaluo, Wajaluo ndio wengi, na wengi hawaelewi Kiswahili na mimi ndio mhubiri ambaye sijui Kikamba na sijui Kijaluo, tunafaa tufanyeje?
Naam.
Wewe maliza kwanza hilo andiko 1:27.
27 inasema hivi, inasema kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu,
Sawa, sio zaidi tena, zamu kwa zamu,
na mmoja atafsiri, afasiri.
na mmoja afanyeje? Haya, tupe sasa tuangalie mfano halisi ambao uko hai. Nataka niwape. Mimi ndio mhubiri na nyinyi tuassume nyinyi ni Wajaluo na Wakamba. Sasa mimi nitahubiri kwa Kiswahili, unyi na Wale watatafsiri kwa lugha ambayo mtaelewa. Mfano, Bwana Yesu asifiwe kwa Kijaluo, alafu mpe kwa Kikamba. Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye mondo mi duong'.
Yesu nata iwe.
Jioni ya leo tuko katika sehemu hii kwa ajili ya kupeperusha jina la Mungu.
Odhiambo ma kawuono ni wan ka nikech mar yalo weche mag Nyasaye.
Ukia umundu ya uyo twi batu thikishe ndeto ya Ngai.
Hivyo ndio kunena kwa lugha zamu kwa zamu. Ndio Biblia imetafsiri hivyo, sio hivyo vingine zile ambazo watu wanazungumza, zile ni porojo za watu. Kuna kwa Biblia ibada za kujitungia zile kulingana na nini? Na Biblia. Kwa hivyo Mungu akasema kwamba pia roho za manabii huwatii manabii kulingana na Biblia. Sasa tuangalie, unajua hayo mambo yanapofanyika pia watoto wanaiga, na inategemea mtoto wako kama anakwenda katika makanisa ya kiroho, hivyo hivyo ndiye atalelewa akiendelea na mfumo wa ibada ule. Sikiliza mfano, angalia huyu mtoto anakuwa makini sana kwenye nini? Ibada zao. Sikiliza.
Begin to pray.
Aha.
Any power that want to destroy me.
Aha. Kamata kidogo. Unaona vile kako na bidii. Kako na bidii. Yaani wanajua Mungu ni wa kugombanishwa. I need the power. Sasa yani kameiga. Mungu ni wa kugombanishwa, ako mbali, lazima ashautiwe. Kameiga hivi, wachilia.
Holy Ghost,
Anaita roho. Vile wanaita nao huko.
open your mouth and pray.
Aha.
La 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 la. Liba sukrebe.
Ndio hiyo.
La lila ligaya. La sakaya. Masakila bosere. Mazikaya la.
Aha.
Mazaya la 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 la. Makaya likaya la. Bosekere la.
Roho ameshuka sasa.
Mazaila la la la.
Sikia timing.
Ayali.
Ukizubaa kidogo, ndio hiyo.
Come on, look up. Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Unaona? Yaani mtoto anakuwa kini na mchungaji wake, kila anapofanya anakuwa kini. Kwa hivyo anakuja kupractice nyumbani. Exactly vile, yani huyu akienda deliverance ndiye atakuwa pastor, maana ameshajua ibada, ataongoza. Akienda full gospel ndio usiseme, hapo ndiye ataingia vizuri kabisa, maana hao ndio wenye hizo lugha wanazielewa kabisa, wanazielewa. Inakuwa balaa kunena kwa lugha. Hebu sikiliza uone, naye hawa wanaenda kanisa gani? Tusikie wanalielewa nini.
Haleluya. Wapendwa katika Bwana, haleluya.
Amen.
Jioni Mungu anasema il ne faut pas faire du péché. Msifanye dhambi. Si tu fais du péché, ukafanya dhambi, tu vas partir chez Satan. Utaenda kwa shetani. Comme ça la Bible nous dit. Ndio maana Biblia inatuambia. Hein? Eh? Si tu fais du péché, ukafanya dhambi, tu vas partir chez Satan. Utaenda kwa shetani. Il faut écouter la parole de Dieu. Il faut kushikia neno la Mungu. Si Dieu te dit que fais ça, il faut faire. Kama Mungu anakuambia fanya vile, il faut kufanya. Il faut chanter pour Dieu. Il faut kuimba ya Mungu.
Unaona, hao wanaelewa kunena kwa lugha maana yake ni nini? Sio maombi, sio kuweza kugombana na Mungu. Anaongea Kikongo, huyu anafasiri kwa Kiswahili ili Waswahili waelewe. Yaani hiyo ndio kunena kwa lugha. Kwa hivyo hawa ndio Wasabato, wale wengine ni wale wa kuabudu jua. So inakuwa ni mtihani, na kwa sababu imekamata watu wengi, sikiliza tuone wale watoto walitoa wapi hiyo lugha. Ehe,
To touch you like lightning. Shalalalalalalalaba, sholololobo, sholololobo, shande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 , kagabababa, shalala. Shalelebo, katanama.
si unaona waelewani?
Huyu anasema amejazwa Roho Mtakatifu, anaongea shalalalala dedede shaladedede shaladedede, na wengine ribabo kantarashika, wengine ribabo saya, wengine yani hawaelewani. Huyo ni Mwiru anasema shalalalala shaladedede shaladedede. Hiyo nini sasa? Lugha. Achilia tuone.
Yentanana, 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 yentakaka, ye ji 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 ji, rikatana mayando, rekete kayanda.
Aha. Umesikia hizo? Yeye mwenyewe ajui anaongea nini, wanaongeleshwa wajui wanaongeleshwa nini, ati ni maombi. Na cha ajabu, baada ya kuanguka kura akakimbia Amerika huko akaanza kudanganya. Unajua si Waafrika peke yao wamedanganya, hata wazungu. Huku ni Amerika. Amerika watu wakuangi kanisani wengi, waliachana na kanisa. Beri wa Afrika kidogo wanampenda Mungu. Sasa ameenda amewadanganya paka anaongea Kimeru. Yentanana ye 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 yentanana, nitakutairi nitakutairi. Wazungu hawajui. Wazungu hawajui. Wazungu hawajui. Anawachanganya tu na wanaendelea. Hawajui. Ati ni lugha ya malaika. Angalia. Watu wamedanganya. Sikia mwingine. Na usikie lugha yake. Sikia hizi lugha hazielewani, wote hawaelewani hizo lugha. Achilia.
Nyumba yako imekuwa empty, kanisa limekuwa empty Bwana.
Hiyo hiyo. Hebu kamata.
Oi Mungu, oi Bwana Yesu,
Tumeona juzi akitusi watu kwa kanisa juzi. Takataka nyinyi. Endeni mfungue kanisa zenu, mziite zenu. Tokeni kwa hii yangu. Na kweli watu walitoka waliokuwa werevu. Sasa saa hii tena na saa ile alikuwa anasema tokeni kwa hii yangu. Saa hii kanisa yako Mungu imekuwa empty. Kwa hivyo ikishakuwa empty ni ya Mungu, ikiwa na watu ni yake. Ndio naona ndio wako leo. Kanisa ikiwa na watu wengi, hiyo ni yake. Haina watu, hii ni yako Mungu. Tafadhali Mungu, imekuwa empty, hii ni yako. Angalia sasa, achilia.
oi my Redeemer, Yonai kinai ribai, yandelele shikararara.
Hiyo ndio kuongea kwa lugha. Sikia.
Oh God, oi my Redeemer, oi Jehovah Lopa. Yes, consider Lord, the house is empty Lord. Oh God, my Father, my Redeemer, my Redeemer, Yandelele. Jesus, the church is empty, Lord. There is no souls.
Yanderere, yanderere, yanderere. Ndio kuongea kwa lugha sasa. Wachungaji kwanza wakae chini kamati, wa kuongea kwa ndimi, wakae kamati, wakuje na lugha moja, maana wanachanganya waumini, wanashindwa wafuate gani ni gani ya malaika. Sasa sio hiyo. Angalia hawa nao, hawa wamefika, wanasema hapana, huyu shetani raundi hii tunakwenda na panga, visu, bunduki, vifagio, tuenda kummaliza. Ndio makanisa ambayo tuko leo. Achilia. Unaona panga?
Hapa shetani kazi anayo. Tazama kinachoendelea katika video hii inayowaonyesha waumini wakiwa wameshika mapanga, bunduki na mafagio wakipambana kumwondosha shetani mithili ya watu walio vitani wakikabiliana na nduli tishio kwa maisha yao.
Aha.
Kinachoniwazisha hapa ni pale ambapo bunduki zikiwaponyoka risasi.
Unaona AK-47 huyo mchungaji mwenyewe ndio huyu AK-47.
Je, zitampata shetani au kuna kaya italazimika kuweka matanga kwa kuondokewa na ndugu yao?
Ameenda kupiga shetani.
Ni video ambayo imeendelea kushangaza wengi na ninaamini hata wewe itakuacha mdomo wazi, hasa pale kiongozi wa nyumba hiyo ya ibada ambaye naye anaonekana kushika silaha akiwaongoza waumini wake kumkemea shetani kwa kumfagia na mafagio. Hapa shetani atajuta kwa nini alikuja duniani, na akipona hapa nadhani kamwe hatathubutu kumpitia tena mwanadamu. Yaani ule usemi kwamba nimepitiwa na shetani kwa mashambulizi haya au hautosikika tena.
Ni video ambayo imerekodiwa kwa njia ya simu ambayo inadhaniwa kurekodiwa katika taifa la Nigeria, ingawa haijafahamika kwa haraka hasa ni kanisa gani na katika eneo gani, lakini ni moja kati ya video ambazo zinaendelea kusambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kusema lake kwa wale waliofanikiwa kuiona video hii. Sisi pia tumeamua kukuletea video hii uitazame kutokana na mtindo mpya wa kumvurumisha shetani kwa mapanga, bunduki pamoja na mafagio. Hii
Unaona shida? Shida imeingia dunia. Walisoma wapi shetani anapigwa na bunduki na kifagio na panga na rungu? Wapi? Naona vile watu wamejaa ndani. Sio hiyo. Ah, hiyo bado ni ya Musa, ya Farao hujaona. Si uone sasa ya Farao. Ona ya Farao sasa.
Lishike jina la Yesu. Sasa hivi sasa inatoka kwenye kitambaa cha upako, inatoka kwenye chufi za upako, sijui mafuta ya upako, inaendelea hivyo hivyo, dawa za mbu za upako, petroli ya upako. Sasa hivi imekuja nyoka wa upako.
Ni hivyo.
Unaombewa kupitia nyoka wa upako.
Hiyo hiyo.
Na kuonyesha kanisa hili, mchungaji huyu ametangaza ibada na kwamba sasa hivi kumbe hata hawa nyoka wana upako. Mungu kawapaka upako, na amekuja na nyoka anasema ambaye hajamtoa sumu, kwa sababu ukimtoa sumu ni imani dhaifu. Inabidi utafute nyoka mkali mwenye sumu kali, alafu ndio aje atoe upako bila kuang'ata watu. Na akaitisha maombi haya, na yeye mwenyewe anasema nyoka huyu hawezi kumzuru watu kwa sababu ni nyoka wa upako. Na leo Mungu atafanya mambo makubwa kupitia nyoka huyu wa upako. Hebu tuone. Mchungaji yuko madhabahuni anaomba na wazee wa kanisa na wahudumu wakimsaidia, kila mmoja anashika, anaambiwa shika huyu nyoka, hakugongi wala nini, ni nyoka wa upako, na Mungu anamtumia, atafanya makuu kupitia nyoka huyo. Na watu bado wanamwabudu, wanaabudu, wanakubali. Omba. Lakini Mungu huwa hazihakiwi. Nyoka mwenyewe akaona sasa nyinyi mmeleta hapa kufanya nini? Hapa sio mahali pangu.
Naona nyoka alimuuma, alimdona.
Mchungaji anasema nyoka huyo hawezi kunigonga, hawezi kumuuma mtu, pamoja na kwamba ana sumu, kwa sababu ana upako ndani mwake. Nyoka akasema mimi siko kwa kazi hiyo. Akaanza na mchungaji yule aliyekuwa anasema huyu hawezi kuuma.
Amemdona, damu inamwagika, anasema hawezi akakufa.
Akamgonga mchungaji. Na mchungaji akasema hata kama nimegonga msiogope.
Ndio huyo.
Hii sumu haiwezi kwenda mahali popote wala haiwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya nguvu ya Mungu nilionayo. Maombi yanaendelea. Sema hakuna mtu atakayedhurika kwa sababu upako tulionao ni mkubwa.
Hiyo hiyo.
Miujiza ya shetani haichukuagi raundi. Huyu hapo dakika chache tu, yule nyoka aliyekuwa anasema upako hawezi kukuzuru, hawezi kufanya nini, hawezi kufanya nini, tayari kinara mwenyewe, mchungaji mwenyewe aliyekuwa anaendesha ibada ya maombi ya nyoka wa upako, oi, tabani tabani, anakata roho.
Na alikufa. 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 Unaona? Hebu weka hiyo. Alikufa. Aha. Aha. Ni kama oh, hii ni ya Nakuru. Maka Kariuki ameenda kudedicate Nakuru City pale 58 roundabout pale flyover. Anamwaga mafuta kwa lami. I dedicate the city, kusiwe na corruption. Unashangaa wachungaji, nilikuambia ukiona mchungaji na mafuta huyo ni mganga. Kwa Biblia hakuna mafuta, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kulingana na Biblia usidanganywe. Umeona kuna watu wanaombewa wanabadilishiwa chupi, au ni wanawake, chupi iko na picha ya mchungaji wako, ni ya upako. Kama uzai ndio hivyo tena, utaanza kuzaa. Vile vile wengine taweli, wengine mafuta, vitu mbalimbali ambavyo vinatumika katika ibada, wakidai kwamba Roho Mtakatifu akishapitia hizo vitu, basi kila kitu kinakuwa sawa. Naona ndio mganga huyu Maka Kariuki, Deliverance Church, atanadiketi city ya Nakuru. Naona shida imeingia dunia, watu hawajui waende wapi watoke wapi. Hiyo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka jana pale Nakuru. Ameenda kumwaga maji mafuta kwa lami, na ameita kanisa lote la Deliverance wakishirikiana na makanisa mengine ya Jumapili, wana dedicate city wakati ilikuwa inakuwa city. Rafiki, toka katika ibada sawa na zile hizo ibada ni za kiganga, za kiuchawi, hazina Mungu ndani yake. Wachilia tu hapo, hazina Mungu ndani yake. Sikia vile ambavyo huwa anafanya sasa, sikutobolee siri. Kama itakubali kufanya ni sawa, ikikataa pia ni sawa.
Haya. Mbona tetemeka? Mbona wasiwasi? Vipi je? Sasa utasema wewe niseme mimi.
Hao ni Waislamu kwa mkutano wao Waislamu
Bora sema kwanza wewe. Wewe hujui.
wasema, unajua Waislamu watu wangi mapepo.
Wewe unaweza ukawaita tu majini wachawi. Wewe unasema hivi tu.
Ni marufuku kwa Muislamu kutoa pepo au majini.
Majini ukakizungusha hicho kitambaa kwa nguvu. Kasimama akazungusha tu. Unavyotaka wewe hata mara 200, 120. Sema hayo maneno, sema hayo maneno. Wenye majini nini? Ngoja watu wote kaeni chini, watu wote kaeni chini. Watu wote kaeni chini. Watu wote kaeni chini. Kina mama wote kaeni chini. Sifanyi mpaka mkae. Kaeni chini kule. Kaeni chini kule.
Na kama ungenipatia Qur'ani pia niweze kuweka mazingira vizuri.
Maana watu wengine wanaweza kusema yule bwana kapata mafunzo Nigeria, wengine hivi, kila mtu kasema lake. Sasa huyu naye tumuone kapata Nigeria, Ulaya, Marekani, huyu.
6:41 Tanbihi.
Anaenda pale kati. Asema yale maneno nakwambia hapa, chini na mashetani wote, wachawi na watu.
Hebu kamata hapo.
Yaani yote
Naona hiki kitambaa kiko na majini, yani mapepo. Kwa hivyo atakapoanza kukizungusha vile wa Jumapili wanaambia peperusha bendera ya Yesu, hiyo vitu tahadhari sana. Ukiona nayo mchungaji, vitambaa, pete, mafuta, hiyo ni uchawi.
Fimbo.
Hizo fimbo, hizo zote ni uchawi. Sasa hawa ni Waislamu, na kwa sababu hawa wamekubalika na uchawi ni kitu kimoja, hao wa uchawi ni kitu kimoja, huwezi kuwatenganisha. Sasa wanakuwa na mapepo wengi, na kwa sababu hiki kitambaa kina mapepo ambayo yako na nguvu, maana mapepo pia yanazidiana nguvu, yataweza kuvuta mapepo yote yaliyoko katika hao Waislamu wenye wamekaa kule, yawalete hapa kwa uwanja. Hebu soma hiyo kitabu tuseme, nyinyi mnasema uongo. Soma Qur'ani 641 Tanbihi anasemaje?
Inasema ndani ya Qur'ani Suratul An'am, haya yanaonyesha ya kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Naam. Vipi walikuwa kuliko imetaja wanani?
Hawa Waislamu wa zama hizi, hawa Waislamu wa zama hizi hamna.
Sio Wakristo, hey. Sio wapagani. Aya,
Waislamu wa zama hizi
hao kumbe kuna Waislamu wa zama
2022
2022. Sikia wanafanyaje?
wanaoomba mizimu, wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash.
Ati alafu alafu alafu, si unaona hiyo ndio wanaomba, si ati Mungu ati hakuna. Ndio tunakuambia Mungu wa Waislamu na Mungu ambaye sisi kama Wasabato tunaabudu ni tofauti. Mungu wa Jumapili na Mungu wa Sabato ni vitu viwili tofauti, ni kama mbingu na ardhi, hawapelekani, hawapelekani. Sasa achilia usikie kile kinaendelea hapo.
alafu zungusha, utaona wenye majini wachawi utafika hapo. Ah, twende. Zungusha. Weka maiki karibu, weka maiki karibu. Weka maiki mdomoni.
Hapo palichimbika, si mchezo. Hey. Unaona ameanza kuja.
Wenye wamefuga majini wako na mapepo wanakuja, yanawaleta zile nguvu za kitambaa. Sasa maskini huyo ni muumini hajui. Unaona? Hebu kamata hapo. Yaani unajua sasa yule maskini hakujua kenye kitatokea. Alikuwa anawea. Na unajua sasa kitambaa kina nguvu, kinaita wenye wana majina wachawi wote. Kwa hivyo wale walikuwa na nguvu ya kumshinda, hata kwenye Biblia ilipatikana. Kuna watu walikuwa wanaenda kutoa mapepo ati kwa jina la Yesu na hawajaongoka. Yale mapepo kilichofanyika iliwageukia, ikawararua, wakakimbia uchi wa mnyama.
Sasa hapo
Naam.
si ataita Waislamu wote, maana Waislamu wote ni majini na ni wachawi.
Si ndio maana uwanja pamechimbika hapo wote.
72:1 Qur'ani.
Tupe habari.
Sema Muhammadi, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Lilisikia hakika aya sawa. Majini wamefanyaje?
Wameamini Qur'ani.
Na Waislamu wanaamini nini?
Qur'ani.
Mimi siamini Qur'ani. Sasa nitaaminije kitabu kimoja na shetani?
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Nao majini. Oh, ukisilimu unakuwa dini gani?
Muislamu
Hiyo ni somo ya kesho mchana. Nakuja kuipiga vizuri. Vitabu zipo. Ndio ujue ukiwa Muislamu mbingu huwezi kuiona. Labda utafute yako hii ya Waislamu ambayo wanaambiwa iko na tangawizi. Ya Waislamu unashangaa na wao. Ati mbingu yao kitu kikubwa tu ni tangawizi, na labda wanaume wameahidiwa wanawake wenye macho makubwa kama kikombe.
Kama moi yai ya mbuni.
Yeah. Sasa mimi huwa najiuliza kama leo ukipata mtu ana macho kidogo tu kama kangumi kako, hata si ngumi, utasimama mbele yake? Sasa hiyo ni pepo anaendea ama ni jehanamu? Mtu ana macho moja kama kikombe, ati ndio wameahidiwa. Na tunawauliza, na wanawake wameahidiwa nini? Hakuna, ni wanaume tu wameahidiwa wanawake. Tunawauliza wale ambao mmeoa hapa duniani, kwani hamtaenda na wao? Hawatakuwa wake zenu mkifika mbingu. Kwa hivyo hiyo si mbingu, ni jehanamu. 1971 Qur'an.
Inasema wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ila kwa nini?
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Oh, kumbe Mola aliyokwisha kwa hukumu wote wanakwenda wapi?
Jikoni
Wewe jifariji hapo ati pepo ya Waislamu. Pepo gani? Si usome Qur'ani yenyewe, iko mazingira vizuri. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo watu wanachukua, wachungaji wanachukua hizo nguvu wanapeleka makanisani, zinawekwa kwa pete, rungu, vitambaa, koti, miguu.
mafuta
Kuna mafuta kama pale Nakuru kuna mchungaji ana kanisa linaitwa Kingdom Seekers. Yeye anakuwa na sabuni. Hiyo sabuni akiingia kwa huduma, anaingia kwa chumba chake, ananawa, anaingia. Akinyosha hivi watu wanaanguka. Anaitwa Mark Kariuki. Tutakuja kumchambua polepole, maana kipindi chake kiko bado. Kuna siku moja muumini alibahatika, hakujua, akaingia kwa chumba cha mchungaji kwa choo. Akaenda kujisaidia, akamaliza, akanawa na ile sabuni. Kila mwenye alikuwa anaenda kumsalimia anaanguka. Ni nini wewe? Ilibidi mashemashi wale wanakuwa karibu na mchungaji wakamuita kando, we, Ulipotoka nyumbani ulipita wapi na wapi na wapi? Mi nimekuja nimeenda kwa ile choo nikanawa. Umefanya makosa. Hiyo sabuni ni ya mchungaji. Umefanya hapo ndio siri ilitoboka. Kumbe wanatumia uchawi. Hizi vitu zote Nigeria wanaendea, wengine Tanzania wanaendea. Tuko na vile vile na mganga kutoka Sumbawanga hapa, anasema makastoma wake ni wachungaji, wanaendea kupata nguvu, wanataka kanisa lipanuke. Kwa hivyo afanyeje ndio watu walete sadaka ku maintain hao watu? Hiyo vyote tutakuja kuvizungumzia taratibu. Sasa sikia hizi lugha ambazo watu wanadai. Sasa leo nikufungue macho, leo nikufungue macho. Weka hiyo tuangalie, watu waone.
Deliverance from the yoke of Satan upon her life.
Hiyo ni kanisa.
Let's watch what happened next.
Aha.
Speak. Who are you?
Speak out. We are languages from the third and fourth heavens.
Unaona, jini alimuingia huyu mama alipokuwa ameenda kanisa ya huyo mchungaji. Mchungaji alipatana kenye hajawahi patana naye. Hiyo jini inashinda huyu mchungaji nguvu. Wacha ianze kuzungumza ripapo kantara, hizo lugha zote kumbe ni za majini, si lugha ya mbinguni ama ni lugha za majini. Sasa jini anasema we are languages speaker, wanaongea kwa lugha hizo, lugha ambazo anaongea. Sikia, tusikie mwenyewe. Hebu achilia uone vile atasema, ukamate vizuri.
Pastors use us without discerning. We rule churches.
Kamata. Ati wachungaji wanatumia hao bila hata kujua, na wale majini au mapepo wana rule churches. Kwa kuzungumza, ukiona kanisa inazungumza hizo lugha, basi ujue majini ndio wanatawala pale, maana ni lugha ya majini. By the way, si uongo. Jaribu kwenda, tumekuwa na shehe mwingine kutoka Tanzania, alikuwa shehe, lakini tulipohubiri tu kahubiri tu hivi akaamini. Yeye akiwa shehe, maana hakuna shehe ambaye si mganga, alikuwa mganga. Sasa alishangaa ati makanisa ya Jumapili wakiongea hizi lugha, na hizo ndio lugha huwa wanaongea kucommunicate na majini akiwa katika uganga. Mganga yoyote, hizi ndio lugha huwa wanaongea. Leo zimekuja makanisani, wanasema zimetoka mbinguni. Shetani si mchache, ndiye amevaa kinyasa, ni barubaru, ana miaka 6,000, wewe una miaka 30, utamwambia nini? Utamwambia nini? Amevaa kinyasa barubaru, shetani alikuwa huko mbinguni. Hujawahi fika hata kuruka juu, unarudi tu chini. Yeye alikuwa huko, utamwambia nini? Elewa Biblia ikusaidie rafiki. Achilia tusikie huyu anasema nini.
Members, speak if you like. Try me. We are both babies. No one carries babies.
No.
And
Kwa hivyo anasema wakati unapokwenda kwa mganga akitaka mtoto ule, sitaki ule mama azae. Kwa hivyo akiongea mganga akiongea hiyo lugha, hiyo mimba kwisha, hakuna mahali itaenda. We rule churches, we abort babies. Eh?
when we use that language, my friend, that pregnancy is gone.
Gone.
Far, far gone. When we touch your stomach, we rule. We take absolute control. We are pledges her ancestors didn't redeem. We go and come. As for our language, it takes mighty hands to take away. We easily give free of charge.
You cannot send us away.
He said, you rule.
We rule, yes, we rule.
You rule.
We rule.
How do you rule?
When we give languages, they don't understand.
Aha.
Instead of them to use their plain words to speak to God,
Unaona jini anaongea aje? Badala ya uombe Mungu kwa lugha ambayo unajua, unaomba Mungu kwa lugha ambayo hujui. Kwa hivyo umeshatawaliwa na shetani. Shetani amekaa pembeni tu, anasema na hii mkora unafanya nini? Unadhani unaomba Mungu naye shetani amekaa tu hapa na kuangalia. Maana Kenya unaongea ukijui, ukijui. Ndio mtu anatoka kanisa bado ni yule mchawi, anatoka kanisa ni yule yule tu mwizi, anatoka kanisa wivu. Yaani shetani ameshamaliza kazi kanisani, alimaliza kitambo sana, alimaliza. We rule churches, we give, tunapumzika. Mnatawala aje? Hiyo lugha tu kwa kuongea, we ni wetu. Maana hutaongea na Mungu, utaongea na Mungu, utaongea nini kenye hujui? Inafaa uongee na Mungu lugha ambayo unajua, ndio Mungu atatue matatizo yako. Lakini wewe unaongelesha Mungu na lugha yenye wewe hata hujui unaomba nini. Hiyo ndio shida. Wewe mwenyewe unaomba hujui unaomba nini. Sasa utasaidika aje? Utasaidika aje? Kama wewe mwenyewe hujui kenye unaongea, utasaidika aje na Mungu? Shetani atakutawala mpaka mwisho. Maliza. Sikia.
they use languages that they don't understand. When they speak, we come, we descend, we descend mightily. She said she went for prayer meeting. One of the members taught her how to speak in tongues. She didn't know it was fake. She didn't know it was fake when she carries pregnancy. We abort.
You say when people speak in different languages, they don't understand. You make use of this language to destroy them.
Yes.
How many of such people have you destroyed? And how do you carry out this destruction?
Oh, when you speak, you invite us. We come to the church.
Who are you people?
Kamata hiyo.
Spirit
Ati wakati unaanza tu kuongea ribabo kantarashika, kumbe unaalika majini ikuje. Wanakuja kanisa, ndio wanaangusha watu. Ukianza tu kuongea unawaita wakuje, nawaita wakuje. Makanisa yote unaona Jumapili ikiongea hizi lugha zote imejawa na majini, mapepo, kwa sababu lugha ambayo wanaongea ni lugha ya majini ambayo ya kuwaita wakuja wafanye ibada. Yaani hawa Wakristo ambao wanadai ni Wakristo wale wa kuongea hizo lugha na Waislamu kitu kimoja. Kuna mwenye anamcheka mwingine, kuna huwezi mcheka mwingine, wote ni same, wote ni same. Ndio taishi makanisa kuanzia Januari mpaka Januari, ubadiliki, utabaki vile vile. Badala yake ndio unakuwa sasa mubaya zaidi, nakuwa mbaya. 12 Mathayo 40 na ngapi na tatu. Sikiliza,
Mathayo 12 12
12:3 43. Sikiliza.
12:43. Mathayo.
Naam.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu anapomtoka mtu
hupitia mahali pasipo maji,
anapitia mahali hakuna Roho Mtakatifu,
akitafuta mahali pa kupumzikia
anatafuta mahali pa kupumzika asipate.
asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Anasema aje? Kwa nini nimetoka kwa ule mtu? Siwacha nirudi tu.
Hata akija aione tupu imefagiliwa
Ala akija akiona yule mtu bado ako vile vile na amepambwa na vitu za madhahabu kwenye masikio, shingoni, wapi, bado ako na vitu vya shetani.
na kupambwa.
Twende.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
Anaenda anachukua pepo wengine saba kuliko yeye mwenyewe,
nao huingia
nao wanamuingia ule mtu na wanakaa.
na kukaa humo humo.
Watu wengi wako na mapepo wengi sana hii makanisa, na anakaa kanisani usiku na mchana akifunga lakini mapepo imejaa. Maandiko inasema mwisho wake yule mtu anakuwa mbaya zaidi. Ndio unakuta we jiulize, Miaka ya 1980 hakukuwa na makanisa, watu walikuwa wacha Mungu na hakukuwa na mtu mwenye anaanguka na mapepo. Angalia karne ya 21 hii kuanzia 2019, makanisa ni mengi na wizi ndio mingi, ukahaba ndio usiseme. Watu wanauana uchawi na wanauana si kwamba ni makafiri wote, wanaenda misikiti na makanisa, lakini ndio wabaya zaidi. Shida iko wapi? Pepo aliangalia akaona hii nyumba imefagiliwa iko sawa, wacha niingie, wacha niingie. Walikuwa wanavaa vizuri, anaanza kuvaa miniskirt. Alikuwa hana mapambo ya nje, anaanza kuweka, anapaka kile. Hizo vitu zote ni za ibilisi. Hii vitu imelemea wanawake wengi, wamelemewa na wanawake. Kama ulikuwa unavuta sigara, pepo akija anakuja na pia paka pombe, na sio pombe peke yake, anakuletea paka na yule wa usherati, lazima uandamane. Yaani unapata mshahara, break ya kwanza ni baa, mshahara wako wote. Watu wanashangaa, huyu mwanaume anafanya kazi yake, kwani analipwa ndengu ama kunaendaje? Maana kwake hatuoni mabadiliko, kila siku ni madeni, na anafanya kazi, anafanya kazi, yaani analipwa pesa mzuri tu, lakini heri yule mwenye anapata shilingi 200 kwa siku na yule mwenye hata we ni shahidi. Kwani hao watu wa mjengo ukiangalia simu zao, maisha yao, watu wa mjengo, bodaboda, unajua wengi hawana mambo ya mpesa, kukopa hizo vitu tala na nini, lakini enda kwa wale wanafanya kwa ofisi wanapata 50 plus thousand. Madeni yenye anadaiwa kuanzia banka kila mpaka kwa mama mboga anamdai, na anapata mshahara 50,000. Shida iko wapi? Pepo alitoka akaita wengine saba zaidi yake, wanashindana nguvu, wanakuvuta kwa mambo ya dunia. Sasa hata ukeshe kanisa na bado uko na SportPesa, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. Wewe ni wa shetani. Hii Chelsea inaweza lima hii, wacha niekee hii. Hii pesa zenye umesumbuka, mwisho wa siku hakuna kitu, hakuna kitu. Shetani amekutawala. Usione mtu anakesha kwa baa kuanzia asubuhi mpaka jioni, usimlaumu, unafaa umuombee, maana pepo alienda akaitana, alikuwa anapiga kamoja anaenda. Pepo akaenda akatoka akarudi akasema bado anapiga kamoja, wacha niitane wengine. Sasa ni kukesha kwa baa. Tabu zimesumbua dunia hii. Watu wameingia katika makanisa ambao ni nyumba za uganga, wakarushiwa mapepo. Sasa watu hawana mbele, hawana nyuma. Shetani anawakoroga akili kila kukicha, kila kukicha shetani anawakoroga akili. Ndio rafiki, hata ujumbe huu ili upate kuelewa, ukukolee, ujitoe, inamgharimu mkono wa Mungu. Ukiona umejitoa kwa ujumbe huu si mchezo. Si unaona nyinyi wote mnafuatilia, mnaona na hii kitu ni mzuri kabisa, huyu anahubiri ukweli kabisa, lakini mbona nyote hamkujangi kanisa Saturday? Kwa sababu kuna yale mapepo. Sasa kuna kuwa vuta ni kuvute. Mwingine akitoka hapa, yani hapa anasikia raha kabisa, lakini atakapogeuka mguu tumefunga na maombi, anaanza kufikiria taabu za nyumbani kwake, taabu za kwake. Hizo zinang'oa kile chote kile, yani hata akitaka kufanya maamuzi. Hiyo ni mbinu ya shetani, mbinu ya shetani. Anasukuma mapepo wenye nguvu, anakupa shughuli. Yaani mwanadamu anakuwa na shughuli kiasi kwamba hawezi kuwa na nafasi ya kukaa chini na kujisomea Biblia hata vasi moja kwa siku hawezi. Lakini gazeti atasoma kuanzia page 1 mpaka vifo, kila kitu, na ajue mahali fulani yule mtu alizikwa, atazikwa, makumbusho yote anajua. Lakini basi moja Biblia hawezi. Ati nikisoma, nikianza kusoma ninaanza kusinzia. Pepo, kazi ya mapepo.
Yako mengi dunia leo yanasumbua watu, yanasumbua watu. Rafiki, ni vizuri ujitoe, jiachilie kwa Yesu baada ya kusikia ujumbe na kuona kweli hii ni ukweli, usisite. Ukichelewa dakika, maana lengo la shetani ni ya kukamate. Akishakukamata akuwe katika dhambi. Sasa kuna mtu anafanya, na by the way, hata sisi tunaongea huko makanisani hizi lugha. Sasa nitatoka aje na mimi ni treasury huko? Unajua mimi ndio msaidizi wa pastor, nitafanya aje? Mimi ndio youth. Hiyo ni mbinu ya Ibilisi. Fuata ukweli, fuata ukweli. Mbinu ya Ibilisi ni nyingi, ni nyingi, amezisambaza kila mahali. Rafiki, hizo lugha watu wanaongea ni za majini. Hata ukienda kwa waganga wana confirm hizo lugha huwa tunaongea huku tukiita majini. Alafu leo ziko kanisani, utapeleka watu mbinguni? Kuna mahali hiyo kanisa mtaimbaimba tu hapo, matokeo yake mtakufa na watu hawatabadilika. Na Yesu amekaribia. Yesu amekaribia rafiki, kuliko tangu ulipowahi sikia ujumbe ama ulipoamini. Yesu amekaribia, maana ishara zinaonyesha Yesu amekaribia. Na amekaribia, si mchezo, amekaribia. Jiandae, si kwa kuimba makanisani na ujui unaimba nini, si kwa kuongea kwa lugha makanisani na ujui unaongea nini. Ni wakati wa wewe kujitoa uweze kusikiliza sauti ya Mungu, usikilize sauti ya mchungaji wako. Ati wewe ni mama kanisa, wewe ni mzee wa kanisa na uko katika upotovu. Usikue hapo, usikue hapo. Wakorintho wa kwanza anasemaje katika sura ya 9 mstari ni ule wa 7? Sikiliza Biblia inasemaje. Unajua ujumbe kama huu, sikiliza, twende baba.
9:7 Wakorintho wa kwanza inasema maandiko matakatifu hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote
Hey, inasemaje? Aha. Ni askari gani anaweza kwenda vita wakati wowote?
kwa gharama zake mwenyewe?
Ati
Kwa gharama zake mwenyewe.
Biblia inauliza swali, hata wewe, majeshi yalipopelekwa Somali, kila mtu alikuwa anajigharamia nauli na chakula kinatakula huko, si ni serikali na gharamia? Biblia pia imeuliza tu, hawa maaskari wameajiriwa, huo wanafanya kwa gharama zao wenyewe? Ati aende kibarua, akirudi tena avae uniform, aanze kuchunga watu, wewe umeiba, wewe si wewe, anafanya hivyo kwa gharama yake. Teremka na andiko.
9. Haya inasema 9:7 hiyo.
Naam.
Ni askari yupi aendaye kwa gharama ni vitani?
Aendaye vita kwa gharama zake mwenyewe.
Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake?
Biblia inauliza ni nani apandaye mizabibu ambaye tena akishapanda anaacha yeye akuli, lakini
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Sawa.
Je, ninanena hayo kwa kibinadamu?
Je, 13.
13 inasema hivi,
Naam.
hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Hamjui unafanyaje katika sawa, ufanyeje? Sawa.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru ya kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili,
Aje wafanye nini? Mbona hiyo fungu tena ni ngumu hivi? Ati wapate.
wapate riziki.
Unajua tunagharamika hii mikutano kwa ajili ya watu wapate ujumbe, maana wakati tunaanza kusema kwamba mtupe chakula tunachokula, kwa kweli watu wengi hawataweza, maana wamedanganywa kuanzia wazaliwe, toa toa, panda mbegu panda mbegu. Lakini sisi hatuko hapo. Lengo na madhumuni ni tulipe stima na vile vile penye vyombo zinawekwa ilipwe, mwile ambaye huwa anatubebea nalipa. Tunashukuru watu wamekubali ujumbe, na kuna wale wanaingiza mkono Wanasema jamani, stima ilipwe, msitumie pesa zenu wenyewe kama vile Biblia inavyosema. Haitufai sisi tutumie pesa zetu. Kwa hivyo mkutano ni wenu nyinyi wote, na kama mkutano ni wenu nyinyi wote na muendelea kusikiliza, mnaona hapa hakuna uongo, kwa nini usigaramike rafiki, ili mkutano huu uendelee?
Amina.
Kwa nini maana jana walitoa shilingi 700 tumelipa, na angalau tukiingia katika mifuko kwa sababu ya gharama ambazo ziko hapa katika mkutano. Juzi walitoa 800, yaani watu wanaendelea kutoa, tunashukuru sana. Kwa hivyo tunataka wewe umiliki mkutano huu, si mkutano wa utoe pesa niende nilipe nyumba. Sio hiyo. Kwa nyumba mimi mwenyewe naamka asubuhi nafanya shughuli zangu, rafiki anaamka asubuhi anafanya shughuli zake, mzee wangu anaamka asubuhi ako na kliniki yake, analipa nyumba, analisha familia. Hapa tunataka tu ugharamie mikutano hii. Kama hii spika imekaa chini kwa sababu imepasukana, hii inafaa ikae juu, imepasukana. Hatuna pesa, wifi yetu imezima, hatuna sasa, sasa tuko live. Pesa inahitajika. Mkutano huu una pesa mingi inahitajika. Inahitajika rafiki. Kama uko na kitu, si mimi naomba tu weka tu hapo. Weka tu hapo. Ile yenye uko nayo. Hatukuwekei kiwango. Toa tu ukijua hii mkutano nafaidika, wacha pia mimi niendelee kuwafaidi wale waendelee kutengeneza mitambo ikuwe vizuri. Weka pale kitia kidogo tu yenye uko nayo. Uko na 500, uko na 200, uko na 100, uko na 50, usiogope, Mungu anaiona. Mungu anaiona. Najua kuna watu wanasema hawa watu wamekuja biashara, si biashara, kwani 800, 700 inaweza zikalipia mtu hapa, tuko wengi hapa. Hapana, ni huyu tu mtu wa stima tunalipa yeye. Mtu wa mkokoteni yani asitudai. Naona kazi rahisi na kazi ya Mungu inaendelea rafiki. Na pia unapotoa sadaka yako jiulize, by the way, hata mimi ninapotoa hii sadaka, hii injili itaniacha hivyo? Itaniacha hivyo? Isikuache, isikuache. Hii injili isikuache rafiki. Hakikisha unaifuata kile inapokwenda ili upate kufaidika. Hakikisha unatoa kwa moyo huo huo moyo, endelea kutafakari ujumbe huu uweze kukubadilisha, ili usifuatane na haya mapepo ambayo yanasumbua dunia ya leo. Usiingie katika sarakasi inaendelea katika ulimwengu wa leo. Watu wamefanyiwa uganga katika makanisa na wametapeliwa katika makanisa. Mimi naomba nimpe vile vile mzee vile.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione wale ambao wanasema Mungu ametubariki jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Amina, amina, amina. Haya, tengeni hapo kiwanja. Songa, songa. Yesu anasema katika Ufunuo 18 na anasema vizuri. Anasema mstari wake wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wa msishiriki dhambi za wala msipokee mapigo yake.
Watu wangu, dhambi zake
Ujumbe huu ni wa kuita watu watoke Babeli. Na ukisoma hiyo Ufunuo 18:1 nasema Babeli umekuwa maskani ya mashetani, na Mungu hataki watu wakae katika maskani ya nini?
ya mashetani.
Basi anataka watu waamini ujumbe wa malaika wa kwanza, abudu Mungu wa kweli. Anataka tuamini Babeli inaanguka na watu watoke. Na Mungu anataka tumwabudu katika kweli na katika roho. Katika kweli maana yake tunamwabudu katika maandiko. Yaani tunakubaliana maandiko ya Mungu. Ndio alimwambia mwanamke Msamaria. Sasa hii space iko hapa, wote ambao wameamua mimi nataka nitoke Babeli nisaidike, na nataka niweze kubatizwa ubatizo unaokuja, hata niendelee kufundishwa. Piga hatua kuja simama hapa mbele haraka, kujeni haraka. Unaona masaa imeenda. Hata huko nyuma ya gari, kama uko hapo simama hapa, usiogope. Tunaitana kwa sababu tuko na mipangilio ya kuweza kuwasaidia watu kujua mambo haya. Usiogope, wewe kuja simama hapa. Wewe unataka usaidike na Mungu unataka Mungu akusaidie uelewe kweli, hata kama hutaki ubatizo sasa, lakini uendelee na mafundisho. Uje usimame hapa. Uje usimame hapa haraka. Nyinyi ndio tunaongelesha, maana hatuna muda mwingi. Piga tu hatua, uje usimame hapa mzee. Asante, barikiwa. Simama hapo. Simama hapo. Wote ambao wanasema sisi tumekubali ukweli na tungependa kuendelea kufundishwa zaidi.
Kando na kubatizwa, kuna yule anasema mimi nataka nibatizwe ndani ya maji mengi. Ngoja usimame hapa. Ngojeni msimame hapa kando ili tuweze kupisha mzee. Asante, barikiwa mshujaa. Simameni tu, usiogope. Hata mimi niliitwa hivyo. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Ndio, kila mtu akona uchaguzi, lakini lazima tuitane kama watumishi wa Mungu. Lazima tuitane. Haya.
Sauti hii si ya mwanadamu bali ni ya Mungu. Na sauti ya Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wa msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Sauti hii kama unaisikia wewe, tokea hapa mara moja, uingia na wale wengine, ili mbingu ishuhudie jioni ya leo. Jina lako liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima. Tokea. Kama sauti hii unaisikia, tokea hapa mbele, tuwe na maombi ya pekee tunapofunga mkutano. Utoke hapa na maombi ya pekee. Sauti hii, ndugu yangu uliye pale nyuma, kama unaisikia, toka polepole. Ni wangapi wangesema wangeendelea mbele na mafundisho? Hebu nione mkono juu. Bwana awabariki. Bwana afanye nini? Na kama sauti hii unaisikia saa hizi, kama unataka uendelee na mafundisho haya, hebu tokea hapa mbele tukuombee tunapotoka hapa katika mikutano hii. Kama sauti hii unaisikia, na si sauti ya mwanadamu bali ni sauti ya Mungu, nikiwa shahidi sehemu hii ya Mlolongo, tokea uje hapa tuwe na maombi ya pekee. Ni maombi tu na kuitia usiku wa leo, ulale na maombi ya Bwana. Kikundi hiki tutashikana mikono pamoja, tuwe na maombi ya pekee. Tokea mbele. Bwana akubariki kijana. Kuna mwingine kama huyo ambaye moyo anamwambia Bwana, ninasikia sauti ikiniita, tokea hapa mbele. Kuna mtu kama huyo anasikia sauti jioni ya leo, ungependa maombi ya pekee. Asante ndugu yangu, shujaa wa imani, masujaa wa imani wako, Bwana awabariki. Kuna mtu mwingine ambaye ni shujaa, aogopi wanadamu. Mwanadamu tu ndiye, ukiogopa mwanadamu, rafiki yangu, umekosea Mungu. Kama sauti kama hii umeisikia na uko pale, tokea tuwe na maombi ya pekee kwa sababu ya nafsi yako jioni ya leo. Tutakuwa na maombi ya pekee kwa sababu ya nafsi yako jioni ya leo. Kuna mtu kama huyo amebaki katikati ya watu na anasikia kuna hitaji la pekee, maana utatokea kwenye kiti cha enzi cha mbingu na umekuja bila kuogopa mwanadamu. Kuna mtu kama huo nikifunga sasa, kuna mmoja nikifunga sasa. Kama hakuna, nitakuwa wa mwisho kufunga kwa maombi. Hebu tufunge kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu, Mfalme Baba uishie mahali pa juu mbinguni, ni jioni ya pekee wana wako wametokea mbele zako. Wameamua Baba wataendelea na mafundisho, kujifunza ukweli huu katika sehemu hii ambayo tutakuwa. Mahali popote tutakuwa, watakuja ili waendelee kujifunza ukweli wote. Baba wetu wa mbinguni, saidia na wale wamesimama, maana wangependa waweze kuunganika pamoja nasi. Baba, ongea na wao leo na siku ya kesho tukiendelea kuja, ongea na wao wawe na uamuzi wa kukanyanga hatua ya mbele. Baba, wasongee kwenye kiti cha enzi na waanze safari ya imani. Wasiseme kesho, maana kesho haijulikani, bali sauti yako inasema ni leo. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa mtumishi wako umemtumia akafunua ukweli huu, umejificha katika roho. Watu wengi wamepotea kwa sababu hawajui, lakini jioni ya leo Baba umefunua ukweli huu, wengi waweze kuujua. Sifa na utukufu mfalme ziweze kukurudia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Bwana awabariki, Bwana awatunze. Ningependa niongee nanyi kidogo kwa dakika moja. Mtumishi, utaongea na wale.